Kuna kitu kibaya kwa mtu maskini anapoumwa, anakuwa na changamoto hizi, unaumwa na hauna hela. Hiyo ngoma isikupate ndugu yangu. Ukipigwa mapigo mawili kwa wakati mmoja, kwa sababu sisi kula kwetu kunatokana na jasho, usipoamka hauli. Sasa fikiria unaumwa alafu hauna pesa, alafu unakutana na kijana kama huyu anakupa majibu mabaya, unatamani umkunje hata umgaragaze, lakini una nguvu, unabaki kusema tu unamwachia nani? Sasa tumuombe Mungu atupe kila lililo jema, na hawa ndugu zetu watupe kauli zile njema, waelewe ya kwamba na sisi haya mambo hatukuyataka.
Tunakimbizana na madaktari hata na manesi. Tunakuja hapa saa 10, tunatakiwa tufike hapa saa 12. Sasa mimi, hii ni hospitali ya wilaya na mimi umbali wangu wa kijijini kwangu ni mbali. Nikifika hapa hiyo saa 1 nafukuzwa nje. Mgonjwa wangu hata kumpa uji wala chai siwezi kumpa. Nagombezwa kama nini sijui hapa nje. Nafukuzwa yani ni kama umbwa badala ya kusikilizwa vizuri. Huyo huyo daktari sasa hivi asubuhi na mimi tumepishana maneno hapa. Nataka kwenda kumuona mgonjwa, ananigombeza anasema sio saa tunafanya usafi. Sasa muda ni mdogo sana. Unatoka hii hospitali ya wilaya, unatoka Endabashi kuja hapa saa 12 utawahije hapa.
Mwambie hiyo changamoto yake tunaichukua, maanake kuna muda wa kuingia na wa kutoka.
Na mwisho ni saa 1, utakiwa unafukuzwa nje kama mbwa.
Inawezekana alikuja muda ambao
Sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba kwa hili labda utufanyie utaratibu hata tupate ratiba nzuri kidogo, afadhali angalau tuwe tunapewa ratiba nzuri ya kuja kuonana na wagonjwa. Sasa mgonjwa kama atakuwa yuko pale ndani amezuiwa, hata humpi uji, humpi chai, atakaa na muda saa 1 mwisho. Unaweza kukaa hapa mpaka saa 7 mara nyingine ndio wewe tumuone, na saa 8 ni mwisho, ni sali moja ni moja.
Unaweza kuuliza ratiba ya kuingia na kutoka ni saa ngapi?
Kwa kweli mkuu wa mkoa, kwa hili naona utuone.
Kuna kichwani.
Huyu huyu daktari aliyetoa majibu sasa hivi hapa tumebishana sana na mimi hapa asubuhi.
Saa 12 mpaka saa ngapi? Kuingia ni saa 12 mpaka saa ngapi?
Kwa hiyo hilo jibu naomba tupate leo leo saa hizi.
Saa 1 mpaka saa 1.
Sijui kama wenzangu na wananchi wataniunga kwa hilo.
Na mchana? Mchana hadi saa 8.
Ni masaa ya kuwaona wagonjwa. Sasa utaratibu, kila pahala kuna utaratibu wake, lakini hapo natakiwa utumike hasa busara. Jiografia yenu ikoje? Kweli saa 12 mpaka saa 1 ili shughuli zingine zifanye nini? Ziendelee. Na sio rahisi kila mtu kuja muda wake kumwona mgonjwa. Utanyima fursa ya madaktari kufanya kazi zao. Lakini swali linakuja, jiografia yenu, mazingira yenu yakoje? Upatikanaji wa usafiri wa mwananchi, umbali kutoka hospitali ya wilaya ilipo mpaka kule alipo. Na watu wengine hawana uwezo wa kukaa kwenye hoteli za hapa. Mji wenu wa kitalii, inawezekana pia hata hoteli zikawa bei zake ziko juu. Kwa hiyo si kila mtu anaweza akalipia hizo gharama. Kwa hiyo mtafute busara, na hiyo unaweza mkachukua tu trend mkaangalie kwa takwimu watu wanakuja muda gani zaidi. Alafu muda huo, je, tukibadilisha tunaathiri nini kwenye upande wa utoaji wa huduma? Alafu na hiyo hospitali imejengwa ili kuwapa amani na matumaini wananchi wa wilaya nzima hii ya Karatu. Haipaswi tena iwe ni hospitali ya watu kuilalamikia, iwe ni sehemu ya kukimbilia, na kama alivyosema ndugu yangu hapa ya kwamba huduma mkizitoa vizuri zaidi mtawapata wananchi kama yeye anashukuru na inakuwa jambo la busara. Lakini la pili, daktari fahamu, mtu akiwa anauguliwa alafu anatoka mbali hawezi kuwa na uvumilivu kama unaofikiria. Kwa ni wakati wote madaktari mtuelewe sisi wananchi mnaotuhudumia na mtuchukulie, mtafute busara ya kutuchukulia. Kwa hiyo mzee kama huyu maumivu alionayo asije akatoka hapa moyo wake umeumia kwa majibu uliyompa. Itafika kipindi utamwambia hata dawa hata iamini. Unajua imani inatokana na upendo. Mtu akishakupenda anaongeza kukuamini. Ukimwambia na dawa ukinywa utapona, anapata imani ya kwamba kweli daktari kaniambia nitakunywa nitapona. Ukigombana naye wewe, hata ukimwambia nikuchome sindano ataamini unaweka maji. Kwa hiyo naomba kwenye kauli tutafute namna ya nyinyi mwisho Kamzoba, mjitahidi kubeba na kutokuwa na pressure ili wananchi wapate manufaa makubwa ya hii. Ndugu zangu wananchi, nawashukuru. Nataka niingie nikague. Sio mtaalamu sana kuona, lakini Kulikuwa na changamoto hapa kwenye ujenzi au ni sehemu tofauti na hii? Uimara, kila kitu kiko sawa. Lakini la pili, maana yake sasa tulikuwa na hospitali ya mission hapa Karatu.
Yeah.
Iko sehemu gani?
Kama kilomita 4 kabla hujafika nani.
Ni ya Lutheran.
Yes.
Mheshimiwa, uende kule,
Na
uende kule upitie, upitie naye ukaangalie.
niende na Yesu inatoa huduma.
Ndio.
Maana yangu ni kwamba DMO, tengenezeni harmonization ya hizi taasisi zenu zote. Tuna taasisi za dini zimetoa mchango mkubwa sana kwenye sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya pia. Na wengine walianza kuwa na hospitali sehemu ambayo hata sisi hatuna hospitali. Kujenga kwetu hiyo hospitali, tusiwe na kiburi tukawadharau wao waliotusaidia kipindi ambacho hatukuwa na hospitali. Kwa naombeni mtafute namna, wewe ni kiongozi wa wilaya, tengeneza harmonization nzuri, hakikisha kuna mahusiano mazuri kiasi kwamba hata wakileta wagonjwa kutoka kule wakija hapa wanapokelewa kwa upendo, wanahudumiwa haraka. Na nyinyi mkiwa na changamoto ambayo mnajua ndugu zenu wana majibu, mnafanya kwa ushirikiano, kwa sababu mwisho wa siku tunataka tuone timu hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan inahudumia wananchi bila kuwabagua. Asije akatoka mtu katoka seminari au mission au ametoka kwa ndugu zetu akaonekana wewe huko, hata watumishi. Sasa sasa program mkawa na program kwa mwezi, mnakutana, mna exchange tofauti na changamoto mnazokutana nazo katika utendaji wa kuhudumia wagonjwa walioko kwenye wilaya yenu. Tumewaambia madaktari watoe huduma nzuri, na imani pia hata pale utakapopata unaumwa, kaneno kakiwa katamu kanakupa faraja, si ndio? Kwa hiyo tumewaambia pia na maneno yao yawe maneno ya kututia moyo. Wajue sisi tuna changamoto nyingi. Hakuna kitu kibaya kwa mtu maskini anapoumwa. Anakuwa na changamoto hizi, unaumwa na hauna hela. Hiyo ngoma isikupate ndugu yangu. Ukipigwa mapigo mawili kwa wakati mmoja, kwa sababu sisi kula kwetu kunatokana na jasho, usipoamka hauli. Sasa fikiria unaumwa alafu hauna pesa, alafu unakutana kijana kama huyu anakupa majibu mabaya, unatamani umkunje hata umgaragaze, lakini una nguvu, unabaki kusema tu unamwachia nani? Sasa tumuombe Mungu atupe kila lililo jema, na hawa ndugu zetu watupe kauli zile njema, waelewe ya kwamba na sisi haya mambo hatukuyataka, si ndio ndugu zanguni? Haya, asanteni sana, tunawatakia kila la heri.